Jambo hili ni kuhusu usia wa mama.
Jambo hilo jambo gani? Nachojua mimi hapa ni kugawa mali tu. Kama mama tayari kishakufa, taratibu zote zimefanyika, mali igaiwe. Au mnataka mpaka na sisi tufe?
Kwa hiyo wewe Ivan, uliombea mama afe ili tugawe mali?
Sina maana hiyo. Maana yangu mimi nataka mali zigaiwe.
Na nikikataa utanifanya nini?
Patachimbika hapo mbona? Yaani nasema hivi, pasipogaiwa mali hapa patachimbika hapa.
Ah, basi wewe kama kidume pachimba ili upate mali.
Kikweli kakangu umevuka mpaka. Na napo kusema sijui utamfanya chochote afu baba mmoja mama mmoja au baada ya wazazi kufariki ndo mali imekuwa ni gumzo. Punguza hasira. Mwisho wa siku tunaanza kutishiana maisha. Sasa tumelelewa pamoja, tulikuwa ni familia yenye upendo. Sawa, mimi mwenyewe nipo na wewe, mali kweli zigawiwe, ila kuna maneno mengine baadhi wanaotumia sio kabisa. Wewe kisa mali tutishiana, yani tutishiane kabisa. No. Pabidi tumsikize dada, huenda ana jambo la muhimu. Ametuambia usia, huenda ana usia kweli wa mama. Huenda mama kaacha usia, wewe hujui ni usia gani. Sasa unavyoenda una panic sijui mali hivi na hivi. Mali zitagawiwa, ila tumsikize dada.
Basi poa bwana rafiki yangu, tutaongea baadaye. Haya poa. Mama.
Ndio kutoka. Nisikia ukiongea na simu, ukiongea na nani?
Bwana naongea na rafiki yangu mama.
Haya. Sasa imekuwa ni jambo la heri sana kwa sababu umekuja muda mwafaka. Tupo wawili tu mimi na wewe.
Ndio, sijui hata ameenda wapi.
Hata sijui ameenda wapi. Si unajua tena ndugu zako. Sasa hapa swala nilokuwa nikitaka kukwambia, mimi ni mwanadamu na huenda saa yote nami nikaiaga dunia.
Mama.
Sasa nilichokuwa nahitaji nikwambie wewe ni kwamba kama nitakufa, nadhani patabakiwa na mali. Hizi mali zinazobakia inabidi mugawane wote sawa sawa na ndugu zako, isipokuwa kitu hiki kimoja.
Kitu gani mama?
Shamba la bondeni. Lile shamba la bondeni lile halitakiwi kulimwa, halitakiwi hata kuzikwa mtu, halitakiwi likatwe japo mti. Lile ina maana lile halilisiwi. Mwanangu, hakikisha unafanya kama nilivyokuambia.
Yaani hapo mimi hapo sijakosa kabisa. Na mimi nasema hivi, mutake msitake, shamba la bondeni litagaiwa. Na mimi kila kitu nitakatakata kila kitu. Na kama msipogawa shamba, I swear to God atakufa mtu hapo. Nadhani mmenielewa. Shamba ligaiwe. Na endapo shamba lisipogaiwa, kama udugu, kama ujamaa, basi ndio utakufa leo hapa. Na msinishikishe kwa jambo lolote lile, sipo kwa chochote. Nadhani mmenielewa. Na shamba dada usipogawa, shamba dada usipogawa, narudia tena, shamba dada usipogawa, I swear to God, dangu na kuua. Nadhani mmenielewa.
Ivan.
Dunia simama benishuke, mwenzonu sio kwa shida hizi, ninakazana niashike, mapene ila siafiki. Dunia simama minishuke, mwenzenu sio kwa shida hii, ninakazana niashike, mapene ila siafiki.
Tena wanasemaga binadamu kisicho riziki kamwe huwezi kula. Nishauzauzaga mpaka sumu nipate japo kiduchu cha kukitafuna. Wanasemaga binadamu kisicho riziki kamwe huwezi kula. Nishauzauzaga mpaka sumu nipate japo kiduchu cha kuweza kula. Oh dunia, dunia, he dunia, oh dunia, ila mi bado, bado najitafuta mi bado, bado nakaza moyo mi bado, bado najitafuta mi bado, bado nakaza moyo mi bado, bado najitafuta mi bado, bado nakaza moyo mi bado, bado najitafuta mi bado, bado nakaza moyo mi bado.
Vipi blaza?
Ah, safi bora.
Kwema kama kawaida.
Fresh kama kawaida.
Blaza, mimi nina shida.
Shida gani?
Tena shida yangu mimi ni kubwa sana. Yaani shida yangu mimi blaza, natafuta kazi. Yaani kazi yoyote blaza mimi utaonipatia katika ile eneo, mimi nitalizika nayo.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mohamed.
Mohamed nani?
Mohamed Asman.
Mwenyeji wako nani hapa?
Hapa nimefikia bibi mmoja hivi anaitwa Biti Bora, ndio nilipofikia mimi.
Utaweza kazi za pwani? Mbona kama umelegea legea hivi?
Naweza blaza. Mimi bado ndio utafuta kazi. Usinizalau blaza.
Basi usijali. Ngoja nikutanishe na kijana wangu.
Sawa basi.
Wewe Gaspar! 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 Anakuja kijana wangu.
Sema bosi.
Naam, niambie.
Fresh.
Oya.
Ah.
Kutana na Mwadamudi yule.
Poa.
Oh, ni kijana nataka mfanye kazi pamoja, kwamba nataka niongeze nguvu katika kazi zetu tunazofanya zile.
Poa poa. Poa.
Poa vipi?
Fresh vipi?
Poa mkaida.
Poa, karibu mwanangu.
Asante.
Poa, karibu basi huku tuendelee na kazi mwanangu.
Poa, jumuika naye hapo.
Asante mwanangu.
Poa, mkimaliza mimi nitakuja kucheki hapo.
Unajua huyu kijana aliyokuja hapa huyo kuja kudoea kazi, mimi simuamini kabisa. Namuona kidogo kama hawezi kupiga kazi. Kwa hizi kazi zetu hizi sidhani kama ataziweza. Yule, unamuona utendaji wake wa kazi yule? Hana utendaji wa kazi maalum, unamuona? Laini laini kidogo. Unamuona yule? Kaji nani kidogo tu pale tayari.
Wewe umemtilia shaka au ni mtimue nini?
Kumtimua simtimua kutokana na ushampa hawezi kumtimua, ila si mfanyaji kazi. Si mfanyaji kazi.
Ila sema ngoja tumwangalie. Kwa sababu yupo na Gaspar.
Ndio.
Gaspar atamfundisha.
Sahihi kabisa, ila awe makini sana Gaspar.
Hey, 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 hey. Dunia simama benishuke, mwenzonu so kwa shida hizi, ninakazana niyashike mapene ila siafiki. Dunia simama minishuke, mwenzenu so kwa shida hii, ninakazana niyashike Mapene ila siafiki. Tena wanasemaga binadamu kisicho riziki kamwe huwezi kula. Nishauzauzaga mpaka sumu nipate japo kiduchu cha kukitafuna. Wanasemaga binadamu kisicho riziki kamwe huwezi kula. Nishauzauzaga mpaka sumu nipate japo kiduchu cha kuweza kula. Oh dunia, dunia, he dunia, oh dunia, ila mi bado, bado najitafuta mi bado.
Oyo. Vipi ndugu yangu, mbona upo ndani tena?
Ipo tu mwanangu, unajua jua tena. Yenyewe hatuelewi mwanangu bwana.
Vipi lakini?
Hatupo rafiki yangu.
Harakati zinaendaje?
Mdogo mdogo.
Ah, mbona umekaa ndani sasa ndugu yangu? Hebu toka nje watu kuzungumza. Hali ngumu sana.
Kuzungumza kupo ndugu yangu, lakini maisha yenyewe ndio kama hayo unavyoona. Ah, niambie rafiki yangu.
Ah, mambo mengine na nikasema kwema ama si kwema.
Kwa nini hivyo?
Yaani tuseme kama na nuksi au sijui mikosi. Ana kila siku mimi tu. Yaani rafiki yangu hawezi amini. Yaani nahangaika asubuhi, mchana, usiku, napita huku na kule kutafuta chote riziki ili nile. Lakini bado maisha kwangu yamekuwa ni magumu sana.
Kwa nini maisha wewe magumu mwanangu? Yaani mimi mwenyewe nimezunguka mikoa mingapi mwanangu nimekuja hapa. Mwana maisha simple tu ukijipanga tu mwanangu.
Natambua na yeye ni kama rafiki yangu, unanisaidia sana. Ila na leo nisaidie, nimekwama. Na shida kweli. Yaani tena nimekwama ndugu yangu.
Tegemea Mwenyezi Mungu ndugu.
Yaani ndugu yangu nisaidie, wala ubuku tu. Sijatangia asubuhi ndugu yangu.
Ah, mwanangu maisha magumu kinoma yani mimi mwenyewe naogopa kabisa hata kukupa mia. Biashara zenyewe ziko wapi? Wewe tangu tumekaa hapa mwanangu umeona hata mtu amekuja hapa hata mwanangu unahitaji hata soda yenyewe.
Tambua ndo nakutegemea. Yaani mimi nahangaika na aso usiku na mchana. Wewe ndo ndugu yangu hapa mjini.
Sawa, pamoja na undugu, lakini undugu ukiangalia maisha yenyewe biashara ndio hii hapa ndugu yangu, ufanyaje?
Ah, yaani ndugu yangu vitu vyote ndani hapa hata mimi kunisaidia.
Yaani hakuna mtonyo mwanangu, yaani ukiangalia hapa, yaani hata mshona viatu mwenyewe hakuna anayekuja rafiki yangu. Tunavyokuambia pwani pateme ndio uangalie maisha huku kuwa mazuri. Watumishi tarehe 23 ukiona mambo yameenda sawa ndio unaweza ukaona hata huko kidogo. Hata Mange naye ananawiri anacheka nini, lakini sasa hivi mwanangu ikibadilisha yani.
Tambua lakini mangapi tumeshare wote? Mangapi tumepitia wote?
Mengi lakini sawa hapo moja ya kutegemea, lakini mwanangu wewe parangana tu mwanangu, yani hali ngumu sana. Ndugu yangu huwezi amini, sisi unajua kwamba Moshi changamoto zake ni ngumu sana. Na unaposikia Moshi mtu anakaa na parangana. Na si kwamba magani vipi kule tumeacha vitanda, tumeacha kila kimoja, tumekuja huku kuja kumana mwanangu. Na ukiangalia kabisa kwamba wazazi hakuna urithi waliotuachia, urithi wenyewe ndio huo wa kuparangana. Sababu anakuambia komaa ili upate. Lakini wewe sikia tu jina Mangi, Mangi, lakini Mangi jiulize kabisa Moshi. Wanakuambia Mungu onyeshe sehemu ile ilipo, hiyo ndio Moshi mjomba. Kama kubebana tuwabebana sana, lakini leo mwanangu too much sana.
Wala hata unga robo basi. Nipate hata unga robo basi ndugu yangu nikasonge nile.
Wewe jiulize kabisa. Ah, mwanangu hiyo unavyosema unga robo, yani ndo nimefungua kiroba kile, hata kufungua sijakifungua unavyokiona. Ninavyokuambia hapa yani. Sasa nianze mtu wa kwanza wewe ndugu yangu, nianze na kunani kukopa? Ah, ndugu yangu hata kama ni uswaiba hakuna uswaiba wa namna hiyo. Mimi pale pale nimeandika penye uzia penyeza rupia, usitie maneno.
Na maisha kwangu ndugu yangu nataka kufanya magumu. Mimi nimetoka huko nimekutegemea. Hai sawa ndugu yangu, mimi sina cha kusema mazali.
Hamna shaka kaka, lakini maneno yangu usichoke nayo.
Sawa basi ndugu yangu basi.
Tuko pamoja baadaye basi.
Dunia simama benishuke, mwenzonu so kwa shida hizi, ninakazana niashike, mapene ila siafiki. Dunia simama minishuke, mwenzenu so kwa shida hii, ninakazana niashike, mapene ila siafiki. Tena wanasemaga binadamu kisicho riziki kamwe huwezi kula. Nishauzauzaga mpaka sumu nipate japo kiduchu cha kukitafuna. Wanasemaga binadamu kisicho riziki kamwe huwezi kula. Nishauzauzaga mpaka sumu nipate japo kiduchu cha kuweza kula. Oh dunia, dunia, he dunia, oh dunia, ila mi bado, Jitafuta mi bado, bado nakaza moyo mi bado, bado najitafuta mi bado.
Basi wewe kama kidume pachimbe ili upate mali.
Wewe mwanangu, oya. Mbona umechoka hivyo?
Mwanangu. Kazi mwanangu.
Kazi mwanangu si ndio hivyo hivyo.
Yaani mwanangu mgongo si mgongo, kichwa yani si kichwa, na maumivu kila sehemu.
Mwanangu wa kawaida tu hiyo kwa huku. Ila mwanangu hatujatambuana nini?
Mwanangu nikwambia ukweli ndugu yangu. Mimi naitwa Ivan.
Ndio.
Japokuwa bosi nimemwambia kwamba naitwa Mudi. Ndugu yangu nimedanganya hadi nipate kazi. Ila mwanangu kwa halisia jina langu naitwa Ivan. Ila ndugu yangu napitia maisha magumu sana.
Maisha gani blaza?
Yaani nikuelezea, yani sijui nikueleze kwa urefu au nikueleze kwa upana.
Wewe tu sitaongea, sio wote wanaume.
Katika familia yetu tupo watu Watatu.
watatu.
Kuna dada yangu, kuna mdogo wangu na mimi mwenyewe.
Ndio.
Mama alikuwa anasumbuliwa sana na maradhi. Baada ya kusumbuliwa na maradhi, mama akaja kufariki.
Ndio.
Baada ya mama kufariki, mali zote kaachiwa dada.
Ndio.
Lakini dada zile mali zote kazikumbatia yeye.
Ndio.
Yaani mimi kunyona maisha naishi mimi, maisha napitia mimi haya. Na mali ambazo ziko nyumbani. Uwezo ukazania kama mimi ndo Ivan.
Sasa mwanangu wa Ivan, sasa wewe kwani una mali nini lakini umechagua maisha haya?
Tatizo dangu.
Uteseka kama hivi, asubuhi unywe chai, mchana uli, unakuja kupata jioni tu, afu ukiangalia la yenyewe ndogo, kazi kubwa tunayofanya ngumu.
Tatizo sio mimi. Tatizo dadangu. Dadangu mbishi sana. Yaani dadangu naambia tugee mali, tugee mali. Yaani bado tumbishi. Yaani mali zote kazing'ang'ania yeye, kazikumbatia yeye zote. Yaani ndo mimi ndugu yangu nateseka kwa kufanya kazi zote hizi ngumu. Mara nasugua midude ile, mara hivi na hivi. Na nikadagaa. Yaani naishi kama mateso na nasababisha yeye tu dada yangu. Kwa sababu yaani kama angegawa mali yote asingetokea haya.
Sasa mwanangu, nikushauri kitu.
Kitu?
Unaonaje mtwelo?
Wewe mwanangu, ndugu yangu sikuweza sana kutoa roho.
Hey, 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 hey. Dunia simama benishuke, mwenzonu sio kwa shida hizi, ninakazana niyashike mapene ila siafiki. Dunia simama minishuke, mwenzenu sio kwa shida hii, ninakazana niyashike mapene ila siafiki. Tena wanasemaga binadamu kisicho riziki kamwe huwezi kula, nishauzauzaga mpaka sumu nipate japo kiduchu cha kukitafuna. Wanasemaga binadamu kisicho riziki kamwe huwezi kula, nishauzauzaga mpaka sumu nipate japo kiduchu cha kuweza kula. Oh dunia, dunia, he dunia, oh dunia, ila mi bado, bado najitafuta mi bado, bado nakaza moyo mi bado, bado najitafuta mi.
Sala. Hivi nikwambie mara ngapi kama kweli nakupenda? Tambua kwamba nakuhitaji. Kijiji kizima ambao anajua, mtaa wote wanatambua kama mimi nakupenda. Unataka nikueleze vipi hisia za moyo wangu? Tambua nateseka na vitu ambavyo vinasababisha pesa. Hata mapenzi nao pia nitese.
Wewe mkaka umechanganyikiwa nini? Au umetumwa? Siwezi kuishi na wewe, wewe ni maskini. Tafuta maskini wenzako.
Hata kama maskini, lakini haimaanishi kwamba maskini hana haki ya kupenda kama binadamu wengine. Usiamue kunidhalilisha kwa sababu hiyo. Wewe sijua kesho yangu itakuwaje. Bado napambana, bado naasu na maisha. Ukisema hivyo naumiza sana moyo wangu. Unatisa sana hisia za moyo wangu. Leo unafanya nijihisi crazy. Tena crazy kabisa. Unataka nitangaze mafia mzima kama ajue kweli nakupenda? Nitangaze mtaa wote? Si ndio? Kipi niseme ili uamini kweli nakupenda? Mimi naaso, mimi nateseka. Bado natafuta usiku na mchana, napambana huku na kule ili nije kuwa na wewe. Bado tu. Nifanye nini? Kipi nifanye? Na ndio maana nakufuatilia kila mtaa, kila kona unapopita. Lazima nikufuate. Please, Nahitaji kuwa na wewe. Basi natangaza basi. Nampenda Sara, nampenda Sara, nampenda Sara. Sasa unachotaka nitangaze?
Sikutaki, afu sikia. Na ukiendelea kunifuatilia, nitakufanyia kitu kibaya.
Please, nakuhitaji. Sara. Hivi nikwambie mara ngapi kama kweli nakupenda? Please, nakuhitaji. Ona hata machozi yangu yanadhihirisha upendo wa dhati kwako.
Dunia simama nishuke, mwenzonu sio kwa shida hizi, ninakazana niyashike mapene ila siafiki. Dunia simama minishuke, mwenzenu sio kwa shida hii, ninakazana niyashike mapene ila siafiki. Tena wanasemaga binadamu kisicho riziki kamwe.
Nikikutizama hapa, Katika darubini yangu nimeshayajua matatizo yako. Uganga kanipa nani mie? Uganga kanipa bibi mie, nitibie ndugu zangu mie.
Kweli
Wote mimi ndo kimbunga, kimbunga, kimbunga Hidaya.
Hey, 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 hey,